Tunawakaribisheni nyote kutazama Matendo ya Kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Star Religion. Utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu Matendo ya Kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Hapa ni mkoani Morogoro, mtazamaji, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Matendo ya Kanisa. Matendo ya Kanisa, tuko hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Vigaeni. Kama unavyotazama hapa ni siku ama siku maalum ya watu kwenda kuzika dhambi zao na kuwa watu wapya. Ni wapi? Ambatana na sisi kuanzia mwanzo mpaka pale tutakaposema tamati. Naitwa Yohana Benjamin, karibu sana. Tutabeba wabatizwa hawa kwenda kubatizwa na tayari wameshaingia humu. Kumbuka tu mikutano hii inaendeshwa na kikundi cha Ellen Evangelist Singers kutoka kule jijini Dar es Salaam, na hapa kama unavyotazama ndivyo wabatizwa wameingia katika gari hili tayari kwa kwenda kubatizwa kwa siku hii ya leo.
Hivi hivi.
Yaani kama imenyesha leo. Unasemaje? Kama imenyesha leo Nina angalia
Hamna haijanyesha.
Ndio alisema anaingia majani.
Baba yetu, tunakuja miguuni pako katika masaa ya mchana. Angalia Mungu wetu, kuna kundi kubwa ambalo limejitoa kupokea jina lako ili uweze kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na leo na muda kama hii wanapoenda kutimiza agizo la ubatizo wa maji mengi, kabla hawajaingia katika maji mengi, wabatize kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Bariki mchungaji ambaye anaenda kuendesha huduma hii, na jina lako likapate kutukuzwa sana. Tulinde sasa na wote ambao wataingia majini, ukazidi kuwashikilia Baba yetu. Twaomba hayo ni katika jina lako Yesu. Amen.
Wimbo wa washindi, Yesu okoa. Tumeiona njia,
Njia, njia, njia, oh, njia, njia ya uzima.
tumeiona, tumeiona,
Njia, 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 oh, njia, njia ya uzima.
oh, tumeiona. Hata shetani wana kijiji, hata shetani,
Apinge, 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 Yesu atahubiriwa.
hata shetani, hata shetani.
Apinge, apinge, hata shetani apinge, Yesu atahubiriwa. Na Yesu ndiye njia, njia, njia. Na Yesu ndiye njia, njia, njia ya uzima. Hata na wewe upinge, hata na mimi upinge, hata na wote tupinge, Yesu atahubiriwa. Hata na wewe upinge, hata na mimi nipinge, hata na wote tupinge, Yesu atahubiriwa.
Kijana wangu Emmanuel Mayege, kwa kuwa umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako binafsi, mwisho wake na kubatiza sasa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Iende mbele injili hiyo,
Amina.
iende mbele injili ya Yesu,
Iende
iende mbele injili hiyo,
Iende mbele,
iende mbele injili ya Yesu,
iende mbele.
Ndiyo maana,
Ndiyo maana tunawaambia iende mbele.
ndiyo maana,
Ndiyo maana tunawaambia iende mbele.
Ndugu yangu Fidelis kwa kuwa umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako binafsi, mwisho wake na kubatiza sasa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Ndiyo maana tunawaambia iende mbele. Ndiyo maana tunawaambia iende mbele.
Inaponya injili hiyo,
Inaponya,
inaponya injili ya Yesu,
inaponya,
inaponya injili hiyo,
inaponya,
inaponya injili ya Yesu,
inaponya.
Ndiyo maana,
Ndiyo maana tunawaambia iende mbele.
ndiyo maana,
Kijana wangu Baraka, kwa umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako binafsi, mwisho
Ndiyo maana tunawaambia iende mbele.
ndiyo maana,
wake na kubatiza sasa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Ndiyo maana tunawaambia iende mbele.
ndiyo maana
Ndiyo maana tunawaambia iende mbele.
yaokoa injili hiyo,
Usilale, usishindane na
Yaokoa,
kuacha, unaenda kwa
yaokoa injili ya Yesu,
yaokoa,
yaokoa injili hiyo,
yaokoa,
yaokoa injili ya Yesu,
Kijana wangu Boniface
yaokoa.
ndiyo maana,
Samuel, kwa kuwa umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako binafsi, mwisho wake na
Ndiyo maana tunawaambia iende mbele.
ndiyo maana,
kubatiza sasa kwa jina la Baba, Mwana,
Ndiyo maana Tunawaambia iende mbele.
Katika kuzaliwa katika Kristo. Jamani, sasa tuna kitinda mimba hapa.
Haleluya!
Kitinda mimba wa Kikristo, haleluya.
Haleluya! Amina.
Huyu ndio kitinda mimba leo.
Amina.
Binti yangu Expedita Joseph, kwa umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako binafsi, mimi mtumishi wake na kubatiza sasa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amin.
Amina. Amina.
Fute. Shuka akapanda tena. Ubatizo wa Biblia.
Je, watu wengine walioko huko ambao hawajabatizwa ubatizo huu wa kweli wapo? Na kama wapo, wangapi wanatamani wabatizwe ubatizo huu wa Yesu Kristo? Wanyoshe mikono yao, nataka kuwaombea. Hawapo. Hebu tuombe. Mfalme Mungu wetu na Baba yetu, watu hawa waliotoka na kuzaliwa katika tumbo la maji ya mto huu, tunakusihi ya kwamba ukae juu yao, uwapatie ujasiri na utetezi wa pekee kwa imani yao mpya.
Amina.
Uwape maneno na uwape utetezi. Pale ambapo watatindikiwa, sema kwa niaba yao.
Amina.
Lakini pale ambapo Bwana itaonekana ya kuwa shetani anawashambulia, simama dhidi ya mashambulizi hayo, na ushindi hakika upatikane.
Amina. Amina.
Na Yesu unaporudi, watu hawa wote majina yao yasikosekane katika kitabu chako cha uzima.
Amina.
Ndilo ombi letu kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.
Yesu alipomaliza kubatizwa na Yohana, wakawa wanapanda kutoka katika kingo za mto Yordani. Kama hivi mnavyomuona binti huyu anapopanda sasa.
Naam, hivi ndivyo wanakamilisha ubatizo kwa siku hii ya leo mtazamaji, na watu wamebatizwa hapa, na kama unavyotazama mchungaji anaeleza kwamba Yesu alipomaliza kubatiza watu walipanda wakaelekea kule katika milima ya Mizeituni.
Huu ndio ubatizo wa Biblia.
Naam, tutajaribu kushuka hapa kidogo. Naam. Na hapa ndipo sehemu maalumu ambapo walikuwa watu wanazikwa dhambi zao na kuzaliwa upya. Nitatamani tu kuongea na mchungaji kidogo hapa, kwa faida ya mtazamaji tu. Mchungaji, unaitwa nani?
Naitwa Mchungaji Rais Mande.
Rais Mande. Pengine tu tueleze kwa ubatizo wa maji mengi. Kwa nini nyie mnatumia ubatizo wa maji mengi na mmewaleta watu huko mtoni? Kwa nini msingetengeneza tu sehemu kidogo mkawapa tu maji kidogo hivi basi wakawa wamebatizwa?
Ni kweli kwamba tumewaleta watu huku kwa sababu Biblia inasema wazi ya kwamba hata Yesu alipofika umri na hatua ya kubatizwa aliteremka mto Yordan kumfuata Yohana. Ona sisi tumeteremka nao mtoni, japokuwa si mto Yordan mto huu, lakini ndio ubatizo wa Biblia na ubatizo wa kweli wa kuzika dhambi ndani ya maji. Na mtu anapotoka majini anakuwa amezaliwa upya, dhambi zake na za kale zimepita, amekuwa kiumbe kipya.
Kwa faida ya mtazamaji, unamshauri nini sasa ambaye mtu ambaye hajabatizwa bado na anatamani apate ubatizo wa kweli, unamshauri vipi? Na nimeona hapo umetoa wito kwa mtu ambaye hajabatizwa na hakuonekana. Sasa ongea na mtazamaji pale.
Ninachopenda kuambia watazamaji wangu ni kwamba kama hujabatizwa ubatizo wa kweli wa Biblia, hakika umedanganywa na umebatizwa ubatizo wa bandia, ubatizo usiokuwa wa Mungu na matakwa ya Mungu. Salama yako na usalama wako ni kumkimbilia Yesu na ubatizo wa kweli.
Ubatizo wa kweli ni upi?
Ubatizo wa kweli ni huu wa kuzamishwa ndani ya maji.
Ndani ya maji.
Yeah.
Bwana akubariki sana mtazamaji. Hivi ndivyo tunakamilisha kipengele hiki cha kanisani kwetu, lakini pia kama umetazama watu wamebatizwa hapa katika maji mengi. Wao kanisa hili la Waadventista Sabato wanazamishwa katika maji mengi. Kwa ubatizo wa kweli ni kudhamishwa ndani ya maji mengi. Karibu sana, tuambatane sote katika kipengele kinachofuata. Endelea kuwa pamoja na sisi. Naam, nimebahatika kuwa na baadhi ya viongozi wanaosimamia mikutano hii ya Injili hapa Vigaeni, na nimebahatika kuwa na mchungaji wa mtaa huu na mchungaji ambaye ni mnenaji mkuu wa mikutano hii. Nitaanza na mchungaji mwenza kwa faida ya mtazamaji, tunaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Makore.
Pengine tueleze sasa changamoto mlizoziona za mikutano na mpaka leo watu wanabatizwa ni zipi?
Changamoto tu ni kwamba maeneo haya injili yetu ya Kiadventista ya Wasabato ilichelewa kufika. Kwa hiyo ziko imani zingine zilizotangulia na kumekuwa na mafundisho ya kuhusiana na vyakula hasa kambale ambayo wenyeji wa hapa wanapenda sana kula kambale. Kwa hiyo sasa utaona kwamba tunapokuja na injili yetu ambayo tunafundisha vipi viliwe na vipi visiliwe, hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana watu kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wanaona chakula hasa kambale ndio changamoto kubwa sana.
Ni chakula kikubwa.
Yeah.
Sasa ni wiki ya kwanza imeisha na sasa hivi unaenda wiki ya pili. Umejipangaje sasa kuleta watu wengine zaidi katika roho?
Tumeipanga timu yetu vizuri, tumekuwa na programu ya maombi na tumeimarisha zaidi kuanzia leo. Tutakuwa na maombi ya asubuhi saa 11 hadi saa 12 na baadaye tumepanga pia timu yetu kuingia nyumba kwa nyumba kwa kasi zaidi ili kuona kwamba tunawaleta wengi kwa Kristo.
Asante sana mchungaji. Mchungaji, tusogee hapa kidogo kwa faida ya mtazamaji. Kwanza pole na kazi.
Amen. Asante sana.
Hongera kwanza kwa kuvuna watu zaidi ya watu wangapi walokubali leo kumkiri Yesu?
Waliojitoa kubatizwa ni 36 na waliobatizwa leo ni 25.
25. Changamoto, nadhani jana ilikuwa ni siku ya Jumamosi na mlipanga kubatiza jana, lakini kuna changamoto zilizotokea.
Ndio. Ni kweli.
Hebu tueleze kwa mtazamaji naye ajue kwamba kulikuwa na changamoto leo mkabatiza leo.
Ilikuwa tubatize jana siku ya Jumamosi hapa Vigaeni Mbingu, lakini mchungaji aliyetakiwa kubatiza gari lake liliharibika, maana alikuwa anatoka Ifakara, Pastor Rais Mande. Kama wanadamu, mioyo yetu iliyeyuka sana na tukawa na huzuni. Tukasema hii kazi ni ya Mungu, kwa nini Mungu ameruhusu jambo kama hili? Baadaye tukakumbushana kwamba Mungu ana akili kuliko sisi, na hivyo tukajipa moyo. Badala ya kwenda kushuhudia leo kama kawaida, kwenda nyumba kwa nyumba, tukasema tutakwenda kanisani kumlilia Mungu atuletee wale wabatizwa wote wote 22 ambao walitakiwa wabatizwe jana.
Okay.
Baada ya maombi, Bwana amewaleta wote 22 leo, na wamekuja karibia 20 wamekuja wenyewe bila isipokuwa wale wa mbali ndio tulituma gari kawachukue.
Leo mapema pia.
Kwa hiyo wamekuja wote 22. Lakini pamoja na kuja wote 22 wakaongezeka watatu wa ziada leo.
Oh wow, amina sana.
Tukamshangaa Mungu. Ndipo nikagundua kwamba yako mambo tunayaona kama changamoto na hata wakati mwingine yametuletea huzuni. Kumbe Mungu anapotutazama kutoka mbinguni anacheka, anasema laiti mngelijua nina mpango wangu katika hilo. Kwa hiyo badala ya 22 ni 23, tumeuona mkono wa Bwana.
Kwa hiyo hii ni mwisho au kuna tutegemee tena season nyingine watakuja kubatizwa?
Tulimuomba Bwana tubatize watu 60 na kuendelea. Unaweza ukafikiri mbona namba ndogo, eneo pia ni gumu. Kwenye hako ka eneo ni kazito sana. Sasa katika huo uzito tuliomba 60. Kwa hiyo kama hawa ni 25, wamebaki 35 na zaidi ili kufika 60 na zaidi. Kwa hiyo tutegemee makubwa.
Na imani Bwana atatenda.
Amen.
Asante sana mchungaji, tutakutana katika kipengele cha huduma kuu na imani wewe ndio mnenaji mkuu. Watu watabarikiwa sana kwa hizi siku.
Amen. Asante sana.
Unamwalikaje mtazamaji sasa katika vipindi vinavyofuata?
Ninakualika kuendelea kufuatilia mahubiri haya ambayo pamoja tu na kukuimarisha katika imani yatabadilisha maisha yako.
Wow, asante sana mtazamaji. Twende katika kipengele kingine. Kumbuka tu hii ni Star TV na Star Religion, kipindi ni Matendo ya Kanisa, kanisani kwetu. Naam, niko na baadhi ya miongoni waliobatizwa kwa siku ya leo. Atajitambulisha yeye jina na anaitwa nani na kwa nini imekuwa vipi amebatizwa na nini. Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Boniface Samuel.
Boniface Samuel.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza umeingia kwenye maji pale umebatizwa na ukatoka. Umejisikiaje?
Najisikia furaha kuwa ndani ya Yesu kwa sababu ya ubatizo huu wa leo.
Ulivutiwa na nini hasa katika mafundisho haya ya Kiadventista wa Sabato?
Nimependa, nimegundua kwamba ukiwa ndani ya Yesu unabarikiwa na mambo ambayo unamwomba Yesu kwa imani yanafanikiwa.
Unatamani kuwaasa nini wengine ambao hawajamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao, na wako hapo nyumbani wanakutazama, wengine wapo kwenye simu zao pale wanakutazama, unawashauri nini watu kama hao?
Ninapenda kuona wakibarikiwa na wamuombe Mungu awabariki wapate kubatizwa kweli na imani ikajae katika maisha yao na mioyo yao ipate kufunguliwa na Yesu.
Amina sana. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Flora Magesa.
Furaha yako ni nini hasa kwa siku ya leo kwa kuzamishwa ndani ya maji mengi?
Furaha yangu ni kumuona Yesu kwa kuzaliwa upya kiroho, kimwili, ndo nimefurahia.
Okay. Unatamani kumwambia nini mtazamaji ambaye leo kwa mara ya kwanza anakuona na wengine wapo wengine si Waadventista wa Sabato na wanatamani wamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao?
Natamani kuwapa ujumbe ambaye hajajua maana ya Kristo, kuanzia leo amjue Kristo na ni mlinzi kwake katika maishani mwake.
Asante sana mama. Bwana akutangulie.
Amina.
Amina, amina sana. Mtazamaji, twende katika kipengele kingine katika hiki kipindi cha Matendo ya Kanisa.
Watu wa Ruipa, watu wa Chiwachiwa, mko pamoja nasi mkifuatilia matangazo yetu tunayarusha moja kwa moja kutoka katika viwanja vya Ruipa. Basi wakati huu napenda kuwaletea waimbaji wa kwaya Ellen Singers wapande jukwaani kwa wimbo mmoja, na Bwana azidi kuwabariki mnapoendelea kubarikiwa na vipindi hivi. Lakini tunapenda kuwakumbusha kwamba katika vipindi vyetu ambavyo vinafanyika hapa vinaruka hewani. Ukiingia YouTube utapata vipindi vyetu ambavyo vinaendelea mahali hapa, na baadaye tutawakaribisha waandishi wetu wa habari, watawaambia akaunti yao ya YouTube kwamba uingie wapi na upate wapi katika vipindi ambavyo vinaruka moja kwa moja kutoka katika viwanja vyetu vya hapa Ruipa. Na Mungu awabariki, maana mnazidi kuipokea neema ya Bwana. Asanteni sana.
Tena sio kidogo, heshima kubwa, wawili kuamua kuwa pamoja, tena kwa ushahidi wa watu wengi, kwamba washuhudie upendo huu. Tena sio kidogo, heshima kubwa, wawili kuamua kuwa pamoja, tena kwa ushahidi wa watu wengi, kwamba washuhudie upendo huu. Umempata mume huyo mtunze, mpenzi wa moyo mshikilie. Umempata mke huyo mtunze, rafiki wa moyo mshikilie. Ndoa maneno matamu,
Maneno matamu,
ndoa kuheshimiana,
heshima nyumbani,
ndoa ni maelewano,
mwelewe mmeo,
ndoa kusaidiana,
kusaidiana.
ndoa maneno matamu,
Maneno matamu,
ndoa kuheshimiana,
heshima nyumbani,
ndoa ni maelewano,
mwelewe mkeo.
ndoa kusaidiana, wote. Makwazo, matatizo, kero kidogo, mambo ya kawaida, budi kuwepo. Kikubwa ni upendo, uvumilivu. Mungu awe wa kwanza kwa mambo yote. Makwazo, matatizo, kero kidogo, mambo ya kawaida, budi kuwepo. Kikubwa ni upendo, uvumilivu. Mungu awe wa kwanza kwa Tena kwa upole mbembeleze. Ukimkosea mke wako jishushe. Tena kwa upendo mbembeleze. Ndoa maneno matamu,
Maneno matamu,
ndoa kuheshimiana,
heshima nyumbani,
ndoa ni maelewano,
mwelewe mmeo,
ndoa kusaidiana,
kusaidiana.
ndoa maneno matamu,
Maneno matamu,
ndoa kuheshimiana,
heshima nyumbani,
ndoa ni maelewano,
mwelewe mkeo.
ndoa kusaidiana, wote.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tunamshukuru tena Mungu jioni hii ya leo kwa sababu amekuwa pamoja nasi akitulinda na kutuongoza katika mikutano hii. Na sasa nipende kualika wote katika program tu fupi ya kuwapokea wabatizwa wetu ambao wamebatizwa leo. Haleluya jamani. Kwa hivi sasa ningeomba upige wimbo wakati wabatizwa. Sasa ningeomba batizwa mpite hapa mbele. Wimbo utakapoanza, wabatizwa naomba mpite hapa mbele ili tuweze kufanya program ya kuwapokea, kuwaombea, lakini pia kuwakabidhi kila mmoja Biblia yake. Basi wale waliobatizwa leo sasa, wakati wimbo unapoanza hapo, basi mnakuja. Obadia. Wakati wabatizwa wanakuja na wazee wa makanisa pia, haya mawili pia waje. Wazee wa makanisa nao waje hapa.
Ni heri kumchagua Bwana Mungu wa miungu na Muumba wa vyote. Ni heri kumchagua Bwana wa majeshi, jina lake Mungu mwenye enzi. Ni furaha kwa wote wale wanaomchagua Bwana, ni amani tele, heri kumtumikia, tukija mbele zake kwa unyenyekevu na ibada mioyoni. Ni furaha kwa wote wale wanaomchagua Bwana, ni amani tele, heri kumtumikia, tukija mbele zake kwa unyenyekevu na ibada mioyoni. Sauti za wote wamchao na ziimbe nyimbo za kumtukuza, pia nyimbo za Injili ili nchi. Ulipojitoa kwamba ubatizwe, uachane nayo dhambi. Je, ulifikiri kwa nini wabatizwa? Hiyo ni siri yako na Mungu. Je, uliamua kufanya ushirika wa kudumu naye Yesu? Je, ulijitoa kwa sababu fulani? Mimi sijui, Wewe na Mungu ulipojitoa kwamba ubatizwe, uachane nayo dhambi. Je, ulifikiri kwa nini wabatizwa? Hiyo ni siri yako na Mungu. Je, uliamua kufanya ushirika wa kudumu naye Yesu? Je, ulijitoa kwa sababu fulani? Mimi sijui, wewe na Mungu. Usijerudi tena uovuni baada ya kubatizwa kwa kiapo. Usijerudi tena uovuni baada ya kubatizwa kwa kiapo. Ubatizo ni wa thamani kwenye Ukristo wako, tumaini la uzima lenye kushinda dhambi. Kweli ya maisha na pia uamuzi wa kujitoa upo kwako. Agano la moyo lako na Mwokozi. Je, watania? Mimi sijui. Kuna kujitoa kwa kujifurahisha nafsi yako, lengo lako. Usijebatizwa na tena ukarudi kwenye dhambi. Mungu hapendi. Kweli ya maisha na pia uamuzi wa kujitoa upo kwako. Agano la moyo lako na Mwokozi. Je, watania? Mimi sijui. Kuna kujitoa kwa kujifurahisha nafsi yako, lengo lako. Usijebatizwa na tena ukarudi kwenye dhambi. Mungu hapendi. Usijerudi tena uovuni baada ya kubatizwa kwa kiapo. Usijerudi tena uovuni baada ya kubatizwa kwa kiapo. Ubatizo ni wa thamani kwenye Ukristo wako, tumaini la uzima lenye kushinda dhambi.
Bwana ni mwema na wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio ubatizo unaofundishwa katika Biblia, ubatizo wa maji mengi. Wote tumeshuhudia kule mtoni watu walipozamishwa ndani ya maji na wakazika dhambi zao katika kaburi la maji, na walipoinuka wakainuka katika upya wa uzima pamoja na Kristo Yesu. Na sasa zoezi lililofanyika hapa ni zoezi la kuwakabidhi Biblia na vitabu vitakavyowasaidia katika imani yao safari hii walioianza kujisomea na kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu kupitia maandiko, yaani Biblia. Haleluya jamani. Kwa hivi baada ya hapa tunawaasa tu ninyi ambao mmebatizwa, kama ambavyo Ellen Singers wameimba kwamba ukisha kubatizwa sasa unatembea katika njia za haki, njia za uzima, kwa sababu Kristo sasa anaishi ndani yako kupitia Roho Mtakatifu. Punde tu mlipobatizwa mlipokea Roho. Haleluya. Na kwa Roho huyo mtatembea katika maisha matakatifu hata hapo Kristo atakapokuja na kuwachukua kwenda kwake. Kwa hivi sasa baada ya maneno hayo ni wasii sasa tuweze kufumba macho na kuomba. Baba mwema na Mungu wa mbinguni, hata sasa tunaendelea kuona mkono wako ukitenda kazi katikati ya mkutano huu. Watu waliobatizwa leo ni matokeo ya nguvu ya Roho Mtakatifu anayefanya kazi katika viwanja hivi. Kwa akili zetu na kwa nguvu zetu hatungeweza neno lolote, lakini ni wewe Bwana unayezitenda kazi hizi zote, hata kazi ya huduma itendeke na hata mwili wa Kristo ujengwe. Na kwa sababu hiyo tunakushukuru na kukushangilia kwa ajili ya mavuno haya makubwa, watu 25 waliokubali kupokea wewe Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na kwa sababu hiyo jioni ya leo tunawakabidhi mikononi mwako. Endelea kuwashindia, endelea kuwapambania, endelea kuwapigia vita hata katika changamoto ngumu watakazokutana nazo. Wakumbuke tu iko njia wazi mbinguni. Yesu alikufa kwa ajili yao. Nao wanapokulilia Bwana, sikia sauti yao. Watakapokuwa na huzuni, wafariji. Watakapokuwa na maswali, wajibie maswali yao. Watakapokuwa na shida, watatulie shida zao, kwa maana wamekuamini wewe, hawana Mungu mwingine isipokuwa wewe uliye pekee na kweli. Kwa sababu hiyo Bwana, tunayaacha yote mikononi mwako. Utakuwa pamoja nasi tangu sasa na hata milele, maana ndivyo tunavyoomba kupitia jina la Yesu. Amina.
Mama akijawa na manunguniko, baba akijawa na manunguniko, chakula anachoandaliwa ni kukosoa, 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 mtindo wa kukosoa. Mama anapojawa na manunguniko, kila kitenge anacholetewa hakilipi, kila kiatu anacholetewa hakilipi. Unataka ulipwe na benki, ulipwe na nini? Manunguniko.
Angalieni, mwamuzi amesimama mbele ya milango.
Angalia, mwamuzi amesimama mbele ya milango.
10.
10.
Ndugu,
Ndugu,
watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana,
watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana. Haleluya. Ondoa manunguniko katika ndoa yako. Iwe chakula kimeandaliwa kibovu, maharage yaliungua, mwambie lakini mama leo kuna chakula kitamu, lakini kidogo maharage yako yameungua. Hata mimi nimegundua hilo. Usinungunike mpaka wiki nzima. Unajua juzi maharage uliunguza, kwa hiyo imekuwa kesi, peleka mahakamani. Ina maana mama huyo atatembea wiki nzima ana arabi ya kuunguza nini? Maharage.
Wawe mfano wa kustahimili mabaya na wa uvumilivu.
Bwana Yesu asifiwe. Wawe mfano wa kustahimili mambo gani? Mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Nipe basi kama tuko pamoja. Ondoa manunguniko, utavunja mawasiliano katika ndoa yako. Akina mama mpo? Ninyi ndo wa kwanza kunungunika. Yaani mama fulani nimemwona na kitenge kizuri, kitenge kizuri tofauti na hichi ulichonile, kitenge kizuri ukikiona wewe mwenyewe unazimia. Kwa hiyo kaolewe huko. Manunguniko. Manunguniko. Alafu wanawake wana mtindo wa kuiga. Kwa fulani leo wamepika hichi na hichi na vipi hapa baba watoto vipi? Hapa hakuna vipi? Huu ndo mtindo wa nini? Wa maisha. Usinungunike katika ndoa yako. Anasema hivi katika Amosi 3 fungu lile la 3. Amosi 3 fungu la 3. Twende msomaji wangu. Nimebakiwa na dakika chache, nimekuambia. Amosi 3 fungu la 3. Ndoa nyingi leo zilishakachengana kama mkasi kwa sababu kwa kukosekana Mawasiliano. Twende msomaji.
Amos 3 fungu la 3 inasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja
Twende. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
wasipokuwa wamepatana?
Bwana Yesu asifiwe.
4.
Kumbe ndani ya ndoa tunatakiwa kupatana, mawasiliano yaendelee kuwepo. Akina mama mpo, akina baba mpo, dumisha mahusiano na mawasiliano katika ndoa yako. Haleluya. Dumisha mawasiliano. Katika Mathayo 18. Mathayo 18. Mawasiliano. Mathayo 18 fungu la 19. Twende.
Mathayo 18:19 neno la Bwana linasema, tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana
Neno la Bwana linasema, tuambie kwamba wawili wenu watakapopatana
duniani katika jambo lolote
duniani katika jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe.
watakaloliomba
Wanandoa tumepatana kuishi maisha ya kindoa ndoa, sio ya kimanunguniko nunguniko. Wale wanaonielewa nipe tano ya hewani. Watakaloliomba
watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Mtakapoomba kupata watoto, Baba wa mbinguni atasikia, ila ni pale mtakapoondoa manunguniko. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndani ya ndoa leo, kwa sababu mawasiliano hayapo, mama unakuta akilala ametizama mashariki mpaka majogoo, baba akilala ameangalia magharibi mpaka majogoo, hata kusalimiana hakuna, kwa sababu wamejaa manunguniko.
Neno la Bwana linasema hila imo mioyoni
Neno la Bwana linasema kuna hila mioyoni mwa wanandoa, hila, kuna fundo, kuna kinyongo, kuna kesi ambayo haijatatuliwa, ina mwaka mmoja, ina miaka miwili, ina miaka mitano, kama uchaguzi wa Magufuli.
mwao wafikirio uovu,
Hila imo. Pengine huyu mama siku moja wamegombana, akapigwa teke tumboni, kamimba kakaporomoka. Hila imo mioyoni mwao,
mwao wafikirio uovu.
wanafikiri tu maovu. 17 fungu la 20.
17:20.
Wahi.
Neno la Bwana linasema mtu mwenye moyo wa ukaidi
Neno la Bwana linasema mtu mwenye moyo wa ukaidi hatapata mema, na mwenye ulimi wa upotovu huanguka.
hatapata mema, na mwenye ulimi wa upotovu huanguka katika misiba.
Mwenye moyo wa ukaidi na kiburi na dharau, hao ni wanawake ndio wale ambao hawanunuliwi hata nguo na waume zao, alishaga achanizwa tu hivyo. Bi baba la hapa si chochote, si
Lolote.
mwanaume ndevu. Uliona kile kitenge cha juzi? Mimi mwenyewe nilishagajitengenezea mwaya muno hivyo, baba wa hapa wenye midomo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si mnaweza mkasimama sasa tukaomba? Jamani, msimame tuombe. Anasema hivi, matokeo yake mambo haya yanaposhamiri katika ndoa, panatokea mmoja kupata bebi pembeni, anapata hawala, anapata nyumba ndogo, na huyu mama naye anapata mme wa kwenda naye safari, kwenda naye out, maana kuna manunguniko.
Niko
Anapoenda Ifakara ana bebi pembeni, unaachwa hapa wapi? Ruipa wapi?
Luipa
Ruipa, unaachwa Ruipa, unakula Chinese, wenzio wako out wanadunda. Waefeso 4 fungu la 27, wala tusimpe nafasi nani? Ibilisi.
Ibilisi. Waefeso 4:27.
Waefeso 4:27.
Neno la Bwana linasema wala msimpe Ibilisi nafasi.
Neno la Bwana linasema tusimpe Ibilisi nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Tusimpe ibilisi nini? Nafasi. Haleluya.
Amina.
Hautampaje ibilisi nafasi. Unapoenda kuoga, nendeni mme na mke. Bwana Yesu asifiwe. Maana mko mtu mbili. Taulo begani. Mnanisikia kina mama Wengine kuvua hapa mpaka azime taa. Nafikiri anataka kuiba. Hapa mzee wa kanisa unanielewa? Mpaka azime nini? Taa. Ama anaenda kuvulia sebuleni huko. Hapo anaanza kuingia taratibu kwenye shuka. Hiyo haipo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu inasema kwamba nao walikuwa uchi wote. Bwana ni mwema. Anasema hivi katika kile kitabu cha Zaburi ya 58 fungu la kwanza na lile la 4. Tuanzie fungu la pili mpaka la 4.
Zaburi ya 58.
Zaburi ya 58 fungu la pili hadi la 4.
Neno la Bwana linasema, sivyo mioyoni mwenu mnatenda maovu,
Neno la Bwana linasema, sivyo mioyoni mwenu mnatenda maovu,
katika nchi mnapima udhalimu
katika nchi mnapima udhalimu wa mikono yenu.
wa mikono yenu. Wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao,
Wasio haki wamejitenga, wamejitenga na ndoa, wamejitenga na kila tendo jema. Kama ni mke hajui kumiliki mke, kama ni mme hajui kumtendea mambo stahiki ya mke.
tangu tumboni wamepotea wakisema uongo.
Tangu tumboni wamepotea wakisema uongo.
Sumu yao mfano wake ni sumu ya nyoka,
Sumu yao mfano wake ni sumu ya nyoka.
mfano wao ni fikra kiziwi,
Ni fira kiziwi yitu shasha azibaye sikio lake.
ni fikra kiziwi azibaye sikio lake.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mama anakuwa kiziwi kidogo. Ukimwambia maji ya kuoga, nilikuwa sijakusikia. Ni ile ya juzi mzee wa watu anapelekwa maji ya baridi. Utafikia naoga friji. Baba naye mtindo ule ule. Akiomba matumizi anasema hana. Akifika kwenye baa huko kuna pombe gani? Tembo. Kuna pombe gani? Uranzi eti. Uranzi na tembo. Mzee anaanza kumeza tembo taratibu. Akija nyumbani yuko ngangali, jicho nje nje, mdomo umetepeta kama jagi, anapiga indicator ya mdomo. Anajifanya kiziwi vile kidogo. Rafiki, kuna pombe aina ya tembo huku. Kwa hiyo ukicheza vibaya unaangukiwa tembo. Anasema hivi, usijifanye kiziwi katika ndoa yako. Na mwisho anasema hivi katika kile kitabu cha Mithali 25 fungu la pili. Mithali 25 fungu la pili.
Methali 25 fungu la pili nasema, nikasema juu ya kicheko.
Inasema Mithali 25 fungu la pili tu, ni utukufu wa Mungu ficha jambo, bali ni utukufu wa mfalme kuchunguza nini? Jambo. Bwana Yesu asifiwe. Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, lakini ni utukufu wa mama wa familia na baba wa familia kuchunguza jambo. Kwa nini mawasiliano yamekatika? Yanasababishwa na nini? Na watoto ama kitu gani? Mawasiliano yanapoanza kukatika kwa wanandoa, wanapoenda kulala, hapa katikati kanawekwa katoto, huku baba huku mama, karavati. Kama unafanyaga hivyo ukome ukomae. Bwana Yesu asifiwe. Ondoa karavati, vunja karavati. Na huku waga wanaleta wajukuu kwenye vitanda hawa kina mama. Hebu jukuu wangu nikalale naye, alikuoa. Fukuza kajukuu. Tulikuwa meatu hapo mwezi wa 8. Wakina mama pale wataturu hapo wanarundika wajukuu kwenye kitanda cha mzee. Mzee analala pembeni kwenye ubao. Huku kajukuu kambula kanapiga Gitara bezi buji. Yaani mzee anakosa nafasi. Kuanzia leo transfer, hakuna cha mjukuu kitandani, go away. Ugoro na nzera. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikuulize rafiki yangu, sasa mama ameleta wajukuu na wewe ukileta wajukuu sinakuwa darasa la chekechea. Nani ameoa nani hajaoa? Kwa hiyo mimi akileta wajukuu na mimi naenda kwa wajukuu wale wa kike, tuone nini kinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Simama tuombe. Kuanzia leo, kama kulikuwa na mtoto analala katikati, huku baba huku mama, toa. Bwana Yesu asifiwe. Tena ningekuwa mimi mnakamata unarusha chini kwenye sakafu, tuone ataamka mzima hapo. Nasikilizia sekunde 5, nikiona anatikisa mguu narudishia kitu kinu, na haribu mawasiliano ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu atubariki sana. Tukafanye mabadiliko. Jamani, wazee huko mnanisikia kwenye msingi kule, mnanisikia? Hebu tikisa nimegero huko. Barikiwe. Kuanzia leo kama kuna mjukuu anapanda kwenye kitanda cha babu, wino mwekundu. Haleluya. Funika macho tuombe. Baba, asante kwa kusema pamoja nasi. Haya tukiyafanyia kazi katika maisha ya ndoa, amani itawepo katika ndoa, furaha itakuwepo katika ndoa, mawasiliano yatadumu katika ndoa. Tubariki katika haya kwa jina lako Yesu, amen.
Tunawakaribisheni nyote kutazama Matendo ya Kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho